Wa West TV.
Mriti pale Singida, Simba Sports Club dhidi ya Singida Leopard wanatoshana nguvu, lakini pia hawa walikuwa wanaitwa IHEFU, wamebadili jina mpaka kuitwa Singida Leopard. Wametoshana nguvu na kugawana alama 1-1. Na hapa tunakwenda kuangalia namna ambavyo Simba alicheza, lakini pia tunakwenda kuangalia performance ya klabu ya Simba chini ya kocha Abdelhak Benchikha, bila kusahau mbio za ubingwa wa NBC Premier League. Je, Simba Sports Club tunaweza tukamweka katika kinyang'anyiro hicho cha kuwania ubingwa au tunamtoa kuanzia sasa, kwa sababu tunaona ameshindwa kupata matokeo siku hii ya leo. Lakini pia katika michuano ya Azam Sports Federation Cup, lakini kwa sasa ikiitwa CRDB Federation Cup, alitolewa na Mashujaa kwa mikwaju ya penati. Lakini pia katika klabu bingwa barani Afrika ametolewa pia na National Al Ahly kwa kufungwa michezo yote miwili, yani nyumbani na ugenini. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa sasa imebakisha mchuano ya NBC Premier League 2. Je, kwa maoni yako mtazamaji wa channel yetu, nafikiri Simba anaweza kupata chochote kitu katika NBC Premier League? Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Lakini kwa takwimu, lakini pia kwa historia na uwezo wa wachezaji wa klabu ya Simba, tunaweza kusema bado yupo katika mbio za kuwania ubingwa, lakini kinachokosekana katika klabu ya Simba ni kitu kidogo tu. Wachezaji wanaonekana wamekosa morali, lakini pia wachezaji wengi wanaonekana wana uchovu, wachezaji kama kina Saido Ntibazonkiza, kina Ngoma, lakini pia Henock Inonga Baka naye ukimtazama tu amepoteza confidence kabisa anapokuwa na mpira, lakini pia kutokana na tesi zake za kwamba ameshapokea advance kutoka Rabat ya nchini Morocco huko, wanakwambia Henock Inonga Baka anakuwa kama anamaliza tu muda wake wa kuendelea kuitumikia klabu ya Simba kwa sasa, lakini anajua msimu ujao hataendelea kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo hata performance yake inashuka, anacheza kumaliza msimu lakini hachezi kwa kuipambania na kuihangaikia timu yake. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba performance ya mchezaji mmoja mmoja pia inagharimu klabu ya Simba Sports Club kushindwa kupata matokeo katika baadhi ya michezo yao. Katika mchezo dhidi ya Mashujaa tunaweza kusema kwamba uchovu mkubwa waliokuwa nao, manake walitoka nchini Misri kwa siku moja, siku ya pili wakaenda kwenye mechi. Kwa hiyo unaweza kusema uchovu, lakini mchezo huu dhidi ya IHEFU unaweza kusema kwamba morali imeshuka kwa wachezaji. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa ni morali kuongezeka, wachezaji wapate morali ya hali ya juu na kuweza kuipambania timu yao, kwa sababu wachezaji wazuri na wenye uwezo wapo. Shida ni kwamba morali imepungua, lakini pia labda kuna mambo mengine yanaendelea chini ya kapeti huko ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tunaweza tusijue, lakini inaweza ikawa na ndio maana timu inashindwa kuperform.